Kwa majina naitwa Mapung'o Pascal Mapung'o, mgombea nafasi ya udiwani kata ya Butobela. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa chama changu cha Mapinduzi kwa kuniteua, kwa kunipendekeza na kuniteua kuwa mgombea wa kata ya Butobela kupitia Chama cha Mapinduzi. Napenda kutoa shukrani zangu kwa wananchi wote, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi waliokuja kunisapoti kwenye jambo hili la uchukuaji wa fomu mpaka hapo tulipohitimisha zoezi hili. Mimi nawaambia wagombea wenzangu tuliogombea ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, tushirikiane kwa pamoja. Tofauti zetu zilizokuwepo kwa sasa, chama kinatushauri tuwe kitu kimoja. Makundi tumeyaondoa na tulishakaa, hakuna makundi yoyote, sisi ni wamoja kwa ajili ya kuchukua kata hii ya Butobela. Mimi niseme tu kwa kata hii jambo hilo hatuna. Jambo hilo sisi kata hii hatuna. Tulishatoa tofauti zetu, sisi ni Chama cha Mapinduzi, ni wamoja, tuko tayari kupigania chama chetu kwa ajili ya kushika dola. Watu wengi wamejitokeza leo kwenye tukio hili, na mimi imenipa picha kwamba watu hawa wanahitaji niwatumikie. Wamejitokeza kwa maana ya kunisapoti niwatumikie kwa kila kitu, kuhakikisha changamoto zao zinatatulika kwa kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Naitwa John Mayunga almaarufu Edonaisi. Kwa huyu kiongozi kiukweli, King Mapung'o ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Kwa upande wetu sisi vijana tunatamani sana awekeze kwenye upande wa michezo na sanaa, na ni kweli katika hili tumeona anawekeza sana. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono kiongozi wetu King Mapung'o. Yule ni tajiri wa roho, ni mzungu wa roho. Kiukweli sina mengi ya kumzungumzia sana. King Mapung'o ni mzungu wa roho kiukweli.
Wa umoja wa vijana wa kata ya Butobela, kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu mgombea wetu wa nafasi ya udiwani tayari ameshachukua fomu. Nadhani umeona ni kwa jinsi gani vijana tumejitikia kwa wingi kwa ajili ya kuja kumpa sapoti kwa hilo. Kwa tunategemea mengi baada ya kwamba CCM imeshinda kuingia madarakani, lakini kama unavyojua Chama cha Mapinduzi kishinde kwanza. Ndio maana sasa hivi tuko kwenye uchaguzi. Kwa hiyo matarajio yetu mengi ni baada ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo.
Mgombea ambaye tumempitisha, matumaini yetu ni makubwa kwa sababu kwanza ni mtu mzuri, anapenda kujitoa, anasaidia watu wote, anasaidia hata katika tawi letu hili upande kama wa maji, shule, anajitoa kila sehemu. Kwa kweli ni shukrani kubwa sana.
Naitwa Yohana J Nyanda, ni nafasi yangu ni katibu wa balozi, na matumaini makubwa katika mgombea wetu wa udiwani iwapo atapita kuwa diwani, katika ujaji wake alionao, na sisi wenyewe wananchi tunakubali kwamba yeye anaweza katika hii kazi, na matumaini yake makubwa alituahidi iwapo kama atakuwa diwani mwenyewe, kuna vitu vingine alivyovitaja ambavyo anaweza kufanya kazi. Changamoto ni maji, afya, pamoja na shule ya sekondari kutokuwepo na maji pamoja na umeme, na pia barabara hazipitiki kwa wakati katika kata yetu ya Butobela. Kumbe vyote hivyo alisema kwamba anaweza, lakini pia na sisi tunajua kwamba anaweza na tuna moyo wa kwamba apite awe diwani wetu, kwa sababu diwani wetu tunampenda na kazi hii tunaweza kwamba anaweza akaiweza.
Na matumaini sana atatupeleka mbele. Mtu kumchagua ni chaguo letu. Sisi tuliko hapa tuna uhaba wa maji, uhaba wa umeme haukuenea. Tuna uhaba wa madaraja, madaraja hayapo. Tuna uhaba wa afya, afya ni tete. Tumejenga nani, tumetaka kujenga nani hapa, hatujaona imefunguliwa, hatujaona imeenda mbele. Aliyopo huyu ambaye tumemchagua huenda atatupeleka mbele kulisukuma gurudumu la kata ya Butobela. Sisi tunampenda, tunamshuhudu sana ili aje atuongoze vizuri.